Mimi naitwa Neema Machege Lake, ni Mtanzania ninayeishi Ufaransa.
Hala.
Ya. Nimekuja hapa kwenye hili tokeo kwa sababu mimi pia ni mwakilishi wa kamati ya wanawake ya diaspora duniani Watanzania wote.
Karibu sana.
Asante sana.
Umeonaje huu mkutano wa diaspora wa Tanzania London ni wa mwaka yani?
Mkutano umekuwa mzuri sana kusema kweli, mara yangu ya kwanza kushiriki katika mkutano kama huu, lakini nimefurahi sana kwa sababu yani nimejifunza mengi kutoka kwenye huu mkutano na maandalizi yamekuwa ni mazuri sana, sehemu yenyewe ni nzuri, watu wako yani hapa kazi tu. Kwa hiyo tumefaidika na vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia sisi kama Watanzania kutuunganisha pamoja ili tufanye vitu vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe na maendeleo ya nchi.
Na umevaa Kimasai kama Kimasai kigogo sio?
Kimasai hiki, mimi na asili ya Kimasai na mimi mwenyewe ni Mwikoma, yani mimi ni Mtanzania
Sai vizuri kabisa.
Ah, takwenya.
halisi kutoka Serengeti na Ngorongoro huko.
Takwenya. Iko. Ndio hivyo, hamna tabu. Tunatukuza Umasai wa Tanzania.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana.
Na samahani, na wewe ulizungumza pale pia nani?
Aha.
Nikwambia watazamaji jina lako pia.
Ah, mimi naitwa Bwana Respigy Peter Michael.
Respigy.
Yes.
Na ulizungumza pale kifupi, si ndio?
Ya, nilizungumza kifupi kwa sababu kama kiongozi, mwana diaspora, educator, motivational speaker na vile vile mjasiriamali na ni kiongozi vile vile. Kwa hiyo tunawasaidia Watanzania waweze kuunderstand ile narrative ile ya kubadilisha mwelekeo ule wa kwamba sisi ndio diaspora na sisi ndio investors nambari moja. Kwa hiyo sasa katika yale mazungumzo tuliyozungumza kuna vitu viwili vitatu tu ambavyo ni vya muhimu. Kwanza kabisa, Watanzania waweze kujua kwamba they have the power and they have the ability. Wana uwezo na wana nguvu.
Wana uwezo na nguvu. Nguvu.
Tuseme nguvu ni sio tu nguvu, yani ni ule uwezo wa kuweza kufanya kitu.
Nguvu,
And then kitu cha pili ni kwamba ni lazima sasa wao waweze kuamini hilo ili waweze kujua kwamba kuna mambo mengine ambayo ni makubwa ambayo wanaweza wakayafanya, lakini huwezi ukayafanya kama mtu wewe binafsi. Unahitaji kushirikiana na wenzako ili kuweza kuyafanya, ya kuendeleze wewe na yaendeleze nchi. Kwa maana tusipokaa pamoja, kuna vitu vingine vya maendeleo hatuwezi kuvifanya.
Kweli kabisa. Na wewe unafikiri hatua gani utafanya mbali na kusema, ni kitu gani wewe binafsi utapenda kufanya nyumbani?
Ndiyo. Sasa tumekuwa tuna engage nchi kadhaa kuhusiana na mambo ya diaspora, lakini tuna issue ya digital job ambazo tumeanza kufanya na sasa hivi tuko kwenye feasibility study kwa nchi kama tatu: Senegal, Sierra Leone, Tanzania na Zimbabwe. Hayo ni mambo ya digital job, kuona jinsi gani ambavyo vijana wanaweza wakashiriki katika ile mkakati mzima wa maendeleo ili kuondoa ile hali ya unemployment kwa vijana. Lakini mimi kama Mtanzania,
Samahani kidogo, digital job kwa Kiswahili nini? Ni kazi za mitandao, si?
kazi za mitandao ya kutumia kompyuta na simu, ni maeneo ambapo inabidi tuende kama nchi.
Kutumia kompyuta, simu, fursa kwa vijana.
Ni fursa ambazo zipo kama nchi, inabidi tuzizingatie kwa sababu dunia yote inahamia huko sasa na sisi hatuwezi kubaki nyuma. Kitu cha pili ni kwamba tunazungumzia mambo ya diaspora mobilization. Ni nini? Ni Kiswahili chake kuhamasisha madiaspora.
Kuhamasisha na kuchangamsha na
Hivyo ni vitu vya muhimu kwa ajili ya kukusanya nguvu, kutengeneza uwezo wa kuweza kufanya miradi mikubwa ndani ya nchi. Sasa hilo ni kitu ambacho sisi kama institution, financial institution ambayo inakuwa regulated, unazungumza vipi Kiswahili?
kuweza kurahisisha kutawanya fedha au kuzitoa fedha sawasawa,
Yes, ambao tunadhibitiwa na leseni kama leseni za mabenki mengine yoyote.
kudhibiti,
Tuko kabisa tumejikita kuhakikisha kwamba tunatengeneza hizi investment vehicle kwa ajili ya hao Watanzania kuweza kukusanya nguvu na mitaji ili kudevelop,
kuendeleza,
kuendeleza miradi mikubwa na kuinvest ndani ya nchi, kwa sababu tunataka kubadilisha yale mawazo kuwa mawazo chanya kwamba madiaspora sio tu kwamba wana support, lakini ni nguzo muhimu kabisa ya maendeleo ya nchi.
kuwekeza.
Na katika hilo Lazima washiriki kikamilifu katika miradi ile ili investor wanapokuja wawe.